Leo tena mauaji ya kutisha yafanywa na mwanajeshi wa JWTZ mkoani Pwani. Pichani ni maaskari waliokwenda kushuhudia mwili wa mtu ambaye inasemekanika ameuawa na kijana wake ambaye ni mwanajeshi. Na akisimulia kwa masikitiko makubwa, mama mzazi wa Musa Edward Ndonde, askari wa JWTZ kikosi cha Ruvu JKT mkoa wa Pwani, Bi Lenata Ndonde ameeleza hali ilivyokuwa nyumbani kabla ya mwanaye kumuua baba yake mzazi. Bi Lenata Ndonde amesema mwanaye amefika nyumbani mapema leo asubuhi, na baada ya kuwasili, jambo la kwanza aliuliza alipo baba yake mzazi ambaye kwa wakati huo alikuwa kuoga. Hadi huruma, mama mzazi wa askari aliyemchinja baba yake akisimulia kilichotokea aliyasema hayo. Anasema imekuwa kawaida yake kuwahi kuamka alfajiri na mapema kwa ajili ya kuandaa kifungua kinywa, na mmewe huyo anakuwa amekaa nje huku akiangalia nini kinachofuata. Anasema baadaye aliweza kumwambia maji tayari hapo kuoga, na alikuwa ametoka pindi tu kwenda nje kuangalia mambo mengine yanaendaje. Anasema katika hali isiyo ya kawaida, mara baada ya kurudi akiwa nje, aliweza kusikia mabishano yalikuwa yakiendelea kati ya Bwana Musa Edward Ndonde na baba yake mzazi. Anasema alikuwa anakisikia majibishano huku baba aliyekufa akisema kwamba mwanangu, mbona unakunywa kiasi hicho? Acha tabia ya kunywa. Lakini pia mama mzazi anazidi kusema akisimulia kwamba hakusikia wanajibizana kuhusiana na nini, kwani sauti ya kijana wake ilikuwa haisikiki vizuri. Lakini anasema wakati anaondoka alipishana na Bwana Musa akiwa anamuulizia baba yake yuko wapi, lakini baada ya muda mchache alisikia wakigombana, na ndipo alipoamua kuingia ndani na kushuhudia kwamba kijana wake huyo wa kumzaa akiwa amekasirika sana, akichukua kiti na kutaka kumrushia. Lakini baada hapo alitoka mbio na kwenda kuwaambia majirani nini kinachoendelea ndani ya nyumba yake. Hivyo baada ya muda wakawa wamekuja ndugu jamaa na marafiki, lakini akakuta tayari ameshachelewa. Unajua nini kilichotokea? Of course aliamua kuchukua kisu na kumchinja baba yake mzazi ambaye amekwisha fariki. Hata hivyo, mashuhuda wanasema kwamba kijana huyu alikuwa akijinadi, anasema angalia hapo sebleni, nimechinja tu kuku. Anasema mbona una damu? Anasema nimechinja tu kuku. Haya ni miongoni mwa matukio mfululizo ambayo yamekuwa yakitokea Tanzania, likiwemo mojawapo lile ambapo binti mmoja ameweza kumchinja na kumuua mama yake mzazi ili aweze kurithi mali, na matukio kadha wa kadha yamezidi kutokea. Tunaomba jeshi la polisi liendelee kutoa tahadhari kwa ndugu jamaa na marafiki, waache tabia ya kujichukulia sheria mkononi. Wanasema kufa kufana, lakini si kwa ukatili huu. Pombe ni mbaya, hebu tuziache. Pombe ni mbaya.